Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano ambazo kwanza ni shahada, pili ni swala, zaka, saum na mwisho kwenda katika safari ya Hajj kwa yule ambaye ana uwezo. Leo tunazungumzia shahada ambayo ndio moja katika kutanguliza Uislamu wa kila mja. Biidhnillahi taala tupate kupokea kisa cha Abdullahi bin Umar kutoka kwa Sheikh ambaye ni Sheikh Juma Ali akituelimisha kuhusiana na mada yetu ya leo. Usiende mbali.
Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut. Biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Washhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa adhimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Bado tunaendelea na kueleza Abdullah bin Umar kama tulivyoweza kueleza wiki iliyopita. Akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ara Abdullahi rajulan saliha, naona Abdullahi ni katika waja wema. Akhrajahu Muslim. Fakana akilan wakana harisan ala alkhair, alikuwa ni sahaba mwenye akili na alikuwa anachunga sana kwa kufanya jambo la kheri, akijituma kwenye jambo la kheri. Na mie na wewe pia twafaa kujituma kwa kufanya mambo za kheri, ili Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kuwa miongoni mwa waja wema. Wakadha birru bi abihi, alikuwa wakana dha birri bi abihi, na alikuwa ni mwenye kuwafanyia baba yake wema. Hata baada mautihi, aliendelea kumfanyia wema mpaka baada ya kifo chake. Faqad lakiya rajulan fi tariqi faatahu amamatahu, aliwahi kutana na mtu mmoja barabarani akampa kilemba chake. Wa atahu himaran, kisha akampa na punda. Kana yarkabuhu, ambayo alikuwa akiipanda. Faqila lahu ya aba Abdurrahman, akaambiwa ewe baba yake Abdurrahman, haulai min al-arabi, hawa watu wa mashambani, yardhauna bilqalil, wanaridhia kwa machache munaweza kuwapa, sio lazima muwape vitu vingi. Faqala, akasema Abdullah bin Umar, inna abahu kana sadikan li Umar, akasema baba yake alikuwa ni rafiki ya Umar bin Khattab. Waqad sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, na kwa hakika nilimsikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akisema, abarri birru an yasilla rajulun ahla wuddi abihi. Nilisikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akisema kwamba wema nzuri kuliko wema zote ni kwamba mtu kumfanyia waliokuwa marafiki za wazazi wake wema. Kwa mimi na wewe leo, wazazi wetu ambao walituzaa wako na marafiki ambao walikuwa wakikaa na wao, na sisi tukiwakuta, Uislamu unatufundisha tuweze kuwatendea wema kama vile wazazi wetu walikuwa wakiwa nao pamoja. Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu anaanza kutueleza bunya alislamu ala khamsin, kwamba Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Wa hadha hadithu adhimu min qawaid alislam, hadithi hii ni hadithi kubwa sana, hadithi ambayo inatueleza misingi mikubwa za Kiislamu. Shabaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-islam bilbinai, ameweza kufananisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Uislamu kwa jengo, almurtakizu ala khamsin daaimin adhimi, jengo ambayo imeweza kusimama na kushikana kwenye nguzo kuu tano ambazo ni kubwa kubwa. Yani jengo moja lakini imekuwa na nguzo tano ambazo ni nzito. Islam kama Islam ni inagawanyika mara ngapi? Ila kam yankasimu islaman, Islam inagawanyika mara ngapi? Yankasimu lislamu ala kismain, Islam nayo inagawanyika mara mbili. Yani lislamu bimaana al-am, Islam kwa maana ya wote. Wa huwa da'watu jami'u rusuli, nayo ni dawa ya mitume wote. Fakulluhum yaquluna, na hawa manabii walikuwa kila wakati wakisema wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Maana walioweza kuwaamini hawa manabii wote kabla bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kanu minal muslimina, walikuwa ni katika Waislamu. Na wale ambao kwamba ankaruhum, wale ambao kwamba waliwakataa, lam yakunu minal muslimina, hawakuwa miongoni mwa Waislamu. Kwa sababu kila nabii alikuwa anasema wa ana minal muslimina, na mimi ni katika Waislamu. Hata watu watakaokuwa wanaamini Nabii Isa kwa wakati huu ambaye ni Yesu, wanastahiki kuwa ni Waislamu. Ilapo watakuwa na muamini ili hali sio Waislamu, lam yafahamuhu bijayida, maana wajamfahamu vizuri. Walislamu khas, na kuna Uislamu ya pili ambayo ni khas, wa huwa almaqsudi bisuali Jibril alayhi salatu wassalam li nabina Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiyo Uislamu ambao kwamba alikuja nayo Jibril alayhi salatu wassalam kumwambia bwana Mtume Muhammad huko akija kumuuliza maswali. Amekuja Jibril alayhi salatu wassalam, kisha akaweka magoti yake kukutana magoti ya bwana Mtume Muhammad. Wanasema mufasiruna ambao kwamba jahalu fi tafsiri hadha alhadith, wengi ambao kwamba kidogo wameenda kinyume na wajaelewa hadithi hii, wanasema kwamba alikuja akaweka mkono yake kwenye paja la bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ambao kwamba hapana, alijiwekea kwenye paja lake huku akawa anakuwa ni mwenye kumuuliza. Wanasema idha jahaltum fi shay'in fasalu ahla dhikri, ikiwa hamjafahamu jambo muulize watu ambao kwamba kidogo wanajua kama hamuyajui. Sema Islamu ya pili ni khas ambayo alikuja nayo bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Jibril akaja akauliza Mtume Muhammad kwa ajili ya kumfahamisha Uislamu. Wadaa Muhammad alayhi salatu wassalam, na kaita Mtume Muhammad kwa Uislamu huo. Fahuwa ad-dinu muhaiminun ala jamil adyan, ni dini ambayo ina nguvu na ina uwezo mkubwa kwa dini zote. Dini zingine ziko ambazo kama ni batila, na kuna dini ambayo ni ya haki ambayo sio nyingine bali dini ya Kiislamu. Ndio pale nabii wote ambao kwamba walitangulia, ambao pamoja na kwamba walikuwa ni Waislamu, hata Mtume Muhammad anasema lao angekuwa wakati wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwa inawalazimu waweze kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akasema hata Musa angekuwa wakati huo angeweza kuniamini kama vile nabii wa mwisho, na angeweza kumwamini Mtume Muhammad akakosa kumwamini Mtume Muhammad, angetolewa kwenye rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasi kuli jamil milali, Islam ilipokuja ikafuta mila zote. Wala yakbalu Allahu azza wa jalla man amala amalan ba'da bi'athati nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, wala Allah subhanahu wa ta'ala akubali mtu yoyote ambayo atakayokuwa ni mwenye kufanya matendo ya kidini au ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Mtume Muhammad kutumwa akaenda kinyume na yeye. Kifanya matendo au ibada ambayo inaenda kinyume na bwana Mtume Muhammad baada ya mtume ameshakuja, Allah akubali ile ibada yako mpaka ufanye yale ambayo kwamba yanaendana na ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama fi hadithi Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu inda Imam Muslim, nasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa ile nafsi yangu iko mkononi mwake, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun, hatowahi kusikia kwangu kunuhusu mimi Myahudi au Nasara ambao ni Mkristo. Yani Yahudi na Nasara, ambayo Nasara huu ni si mwingine bali ni Mkristo yoyote, hatowahi kusikia mimi kuhusu mimi, min hadhil ummati, katika huu umma, thumma la yu'minu bi, kisha akose kuniamini mimi, wa billadhi jitu bihi, na yale nimekuja nayo, illa kana min ahli nar, illa huyo atakuwa miongoni mwa watu ambao kwamba wanastahiki kuingia kwenye moto wa Jahannam.
Watu watakaoweza kumsikia habari za Bwana Mtume Muhammad na mafundisho zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha wakose kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hawa wanakuwa ni min ahli nari, wanakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Wa fi hadithi Nubaishata wa ibn Mas'ud wa ibn Sa'id wa ghairihim min sahaba qala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad anasema katika hadithi hiyo, innahu la yadkhulu jannata illa nafsul muslimun muslimatun, anasema kwamba hakuna atakayeingia ndani ya janna isipokuwa nafsi ya Muislamu, yani Muislamu ndiye ataingia ndani ya janna. Kulluha fi sahih, hadithi hii urefu wake na upana wake ni sahih. Wal islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, na Uislamu wa kweli ni ushuhudie ya kwamba hapana mola pasai kuabudiwa kwake isipokuwa Allah na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah. Fusira alislam bi arkanihi, Uislamu umetafsiriwa kwa nguzo zake. Wa illa fa innal ulamau yuarifuna alislam biqaulihim, ulama wanatafsiri Uislamu kupitia kauli zao wakisema huwa alistislamu lillahi bitauhid, kwamba Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha Allah. Walinkiyadu lahu bitaa, na kurudi kwa Allah kuku kimtii. Walbaraati minashirki wa ahlihi, na kuwa mbali na ushirikina na watu washirikina. Wa hadha alladhi dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hayo ndiyo Mtume Muhammad akatueleza kuhusiana na Uislamu, idh huwa yakulu bishahadatain, akisema kwamba Uislamu lazima kuwe na shahada mbili, au bishahadati, au kwa shahada ya kuamini kwamba Allah ni moja na Mtume Muhammad ni mtume wake. Wala yujziu ahaduhuma anil akhar, na hizi shahada mbili hauwezi ukasema kwamba nimemwamini Allah kisha ukakosa kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au utapata thawabu. Lazima uamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha uweze kumwamini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Maana leo kila mmoja anasema na mimi nimemwamini Mungu yuko, maana mimi ni muumini. Hapana, kumwamini Allah ni yuko peke yake na ukakosa kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama vile mtume wa mwisho, haupati thawabu katika shahada hizi mbili, mpaka uamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, wa anbiya alladhina kanu min qablihi kanu anbiya Allah, na manabii waliokuwa kabla yake walikuwa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ahadul awjuhi allati fusira biha alqawlu llahi azza wa jalla, na hizi ndio njia ambazo kwamba zimekuja kutafsiri neno lake Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah anasema warafana laka dhikra ya Rasulullah, na tumekufanulia utajo wako. Ay anna Allaha qarana shahadata li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nubuwa bi shahadati Allahi azza wa jalla bil wahdaniyya, yani Allah subhanahu wa ta'ala amekutanisha kushuhudiwa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume na tena ni nabii, amekutanisha na kushuhudiwa yeye kama Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekeshwa yeye kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahadatu hiya al-ikhbar ma al-i'tiqad al-jazim, shahada ni kutoa habari ya kweli na kutakidi na kuamini. Itikadu al-iman maana yeye ni maan, ni maana mbili mmoja ambazo za kweli, ni ukweli na ukweli ndani ya shahada yako. Almutabiqu lilwaqi'i, ukiwa utakuwa mwenye kutekeleza zitakazotokea ndani ya ibada ya shahada. Fa inal munafiqina kanu, kwa sababu wengi wanasema shahada lakini hawatekelezi shahada yenyewe. Lakini tukifanya umetamka shahada kisha ukakosa kutekeleza shahada, unakuwa mithlu haulai almunafikina. Lianna munafikina kanu yaqulunaha ma kufrihim, au wanafiki pamoja na ukafiri wao walikuwa wanasema shahada hii fima nafatuhum, yale ambayo kwamba wameweza kupingwa sana. Qala Allahu azza wa jalla, la anawaambia idha jaaka almunafiquna, wanapokujia wewe wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, nashuhudia kwaka wewe kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwaka wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba wanafiki hawa ni wenye kusema urongo. Kwa hivyo hata sisi leo tunaweza tokea watu wanaamini Mtume Muhammad Na wanaamini Allah. Pamoja na hayo wakawa wanaenda kinyume na mtume, wanafanya vitu vingine ambavyo vinapingana na dini ya Allah subhanahu mtume wake, wakawa wataingia katika njia moja pamoja na njia ya wanafiki. Anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama sema wakana mabda ulislam, na ikawa mwanzo wa Uislamu qaulu la ilaha illa Allah, kama fi hadithi Tariq al-Muharibi. Anasema ikawa mwanzo wa Uislamu ni kule mtu kutamka shahadatu an la ilaha illa Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Tariq al-Muharibi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasiru fil aswaq. Anasema kila Mtume Muhammad alikuwa anatembea ndani ya soko, wayaqulu, na anasema qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Waqad shahida Allahu azza wa jalla li nafsihi wa bil uluhiyatihi, Allah ameshuhudia yeye mwenyewe kwa nafsi yake na uungu wake. Wa ashhada ala dhalika malaikatihi, na kaweka mashahidi malaika wake, wa ulul ilmi, na wa ulama pia wakaweka mashahidi. Faqala, akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye Allah, wal malaikati, na malaika, wa ulul ilmi, na wenye elimu, qaimu bi Kristo, wamesimama imara kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo shahada ni bora na ndio jambo kwamba lafaa tuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan, khairun jaza.
Kutokana na mafunzo yetu ya leo tumefahamu kuwa kuna aina mbili za ibada, moja ikiwa ni am na ingine ikiwa ni khas. Na aina hizi ni zile ambazo zinatekelezwa katika jamii na zingine ambazo zina faradhi zake na sunna zake na ulazima wake na pia watu ambao wanayatekeleza. Inshallah sitaongeza ili nisiweze kupoteza maana ya kile ambacho Sheikh amekizungumzia leo hii, ila ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuweze kunufaika na elimu ambayo wamepokea watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina yetu Absamad Hassan, kwa jina Alfalah, nataka kusomea za Zulzilat. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jamaa malahu wa addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadana fil hutamah wama adraka mal hutamah narullahi almuqadah allati tattaliqu alal afidah innaha alayhim musadah fi amadin mumaddadah. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim.
Muda umetuishia katika ukumbi wa Kiislamu, lakini alhamdulillah tumepata fursa ya kutekeleza kile ambacho Allah alituwezesha katika kukumbushana mema na kukatazana maovu. Inshallah tukutane wiki ijayo, lakini kumbuka kuwa waweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamuChannel1, ukituwasilishia maoni yako, mapendekezo yako na maswali, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, maa salam, ila liqa insha Allah.